Bukoba oye! Bukoba oye! Kujitolea oye! Kuwasaidia watoto yatima oye! Kujitolea damu oye! Mheshimiwa Shehe wa Mkoa wa Kagera, baba yetu mzee wetu Sheikh Haruna Kichwaguta, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Bukoba kaka yetu Sima, pamoja na viongozi wote mliofika na wananchi wote kwa ujumla, msiache kutambua uwepo wa watoto kutoka kituo cha Tumaini Center, lakini na kituo cha Uyacho. Kwa sababu ya muda, ningetamani tuzungumze sana kwa ratiba ilivyo, lakini shughuli ya kujitolea damu inaendelea. Bahati nzuri au bahati mbaya, mgeni rasmi wetu Shehe wa Mkoa amepata dharura ambayo inamtaka aondoke sasa hivi. Kwa hiyo tumeona tuanzie hapa hapa tulipo na tuweze kupata baraka zake na nasaha zake, tuendelee wakati atakapokuwa ameondoka na kumwachia mwingine. Kwa hiyo yale maneno mengine mengi nitayasema baadaye ili nisile muda wake. Shehe wa Mkoa, nitaomba utufanyie jambo moja la kwetu na la pili la kwako. Katika majitoleo tuliyotoa pale, kuna vitabu vya dini Biblia na kuna vitabu vya dini vya juzuu. Nitaomba nikupatie hapo ukabidhi vituo hivi viwili vilivyopo kwa niaba ya wengine, alafu utatupa na saa zako na sala yako, tutakuruhusu uondoke kwa muda mfupi kwa kadri utakavyoweza. Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, karibu sana.
Jamani, tuangalie tukio hili ambapo vijana wetu kutoka katika vituo vinavyolea mayatima, vituo ambavyo ni vitukufu sana, katika zawadi walizopewa kwanza ni neno la Mungu. Sasa nimwombe mwakilishi, ndio unatoka kituo gani? Tumaini. Nitawakabidhi watoto kutoka Tumaini kitabu hiki cha Biblia Takatifu, muendelee kusoma mle. Huu ndio msingi, sawa? Ndio msingi wa kumfahamu Mwenyezi Mungu. Mkishamfahamu Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atawatangulia. Sasa ni vijana kutoka, unatoka kituo gani? Uyacho. Ehe, na wewe nitakukabidhi Qur'ani hizi, umeelewa? Mwende msome. Nitawapa kidogo, na wengine mtakwenda navyo wakati wa kuondoka, sawa? Na hivi tutawakabidhi, lakini mnaweza mkaviweka hapa kwa dharura. Mkija kuondoka, mnaondoka na haya mambo kwa niaba ya vijana wenzako wa Uyacho. Niwashukuru ambao mmeandaa hafla hii na kujua sisi katika dini, mkuu wa wilaya, katika dini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, mimi na yeye anasema mimi na anayemjali au kumlea yatima tutakuwa wote hivi. Alifanya hivi vidole kwamba tutakuwa hivi peponi. Kwa hiyo si kazi ndogo, na hata katika Qur'ani imezungumza sana mayatima, kila akizungumzwa kulea, kutoa sadaka, kufanya nini, inaondoa. Ikishatoa wazazi na watu wa jamii wanaleta mayatima, kwa sababu mayatima wanakuwa wamekatikiwa na wasimamizi wao. Kwa hiyo jambo hili mliloliandaa leo ni jambo adhimu, ni jambo kubwa, na hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye atakayewalipa. Na tumuombe Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye umetuumba na wewe ndiye umesema kwamba umeweka umauti na uhai. Vijana hawa ambao leo tumewaleta tushinde nao, waburudike kidogo, tule nao, tuwape zawadi.
Yote haya ni kutokana na kutaka kwako kwa kuwachukua wazazi wao. Hawana wazazi wao, sisi ndio wazazi wao, ndio walezi wao. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, hawa waliojitolea kuandaa jambo hili uwalipe thawabu katika hili walilolitenda, na vile vile waliotoa sadaka ya vitu tunavyoviona pale ambavyo watakabidhiwa waende navyo kwenda kuvitumia katika majumba zao kule, na wale waliovitoa Mwenyezi Mungu tunakuomba nao uwape badali ya vile walivyovitoa. Tumuombe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba wa mbingu na ardhi. Yote haya na kukaa hapa tuko kwa ajili wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu umejalia taifa letu likawa taifa la amani. Tunakuomba uendeleze amani hii katika nchi yetu, katika mikoa yetu, katika wilaya zetu, katika kata zetu na vitongoji vyetu, na nyumbani kwetu tuwekee amani. Mwenyezi Mungu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, wewe ndio umeweka uongozi katika ardhi. Tunasimama vile vile kuwaombea viongozi wetu, kuanzia kwa rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, umpe afya njema, umpe subira, umpe uwezo, umpe ustahamilivu. Na vile vile tunamwombea Rais wa Zanzibar ambaye naye yuko umemweka Mwenyezi Mungu, twakuomba naye umpe afya njema na wasaidizi wao wote, wizara zote, wabunge, madiwani, wenye viti wa CCM na wengine wote wanaohusiana katika kuongoza ardhi hii. Lakini vile vile tunamwombea Mwenyezi Mungu mjalie mkuu wetu wa mkoa huu wa Kagera, Mama Hajati Fatuma Mwassa na wasaidizi wake wote. Leo hapa tuna DC, msaidie na yeye katika kazi zake aweze kutekeleza kazi zake kwa niaba ya ma-DC wote wa mkoa wetu huu na wabunge wote. Kwa niaba yao tunaye mbunge hapa wa jimbo hili la Bukoba mjini. Kwa niaba ya wabunge wote wa mkoa huu, wajalie wafanye kazi waliokabidhiwa na watu. Wewe ndiye mwenye kutujua na sisi ni kukuabudu na kukuomba. Wewe umesema niombeni nitakuitikieni, na sisi hapa tunakuomba Mwenyezi Mungu tuitikie dua yetu. Tuseme amin. Amin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah. Asanteni.
Baba Olodumare, my one and only, the giver of life, iko tunanapa. Nasimama cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky sio limit kwa ikibali. Hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawina oh. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndio maana niko tuli nimetulia, we unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya, watapataje mwamba umenifunika bure watataya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall in. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall it down. Kiteleza Baba unaniinua, hujanitupa wala hujanijutia. Kama ni toba zimejaa gunia, ukweli kwamba tu umenihurumia. Ningekulipa nini kama ungetaka nilipe jema moja moja, maana hata hii pumzi nayovuta hakuna dola ingetosha. Na kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndio maana niko tuli nimetulia, we unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya, watampataje mwamba umenifunika bure watataya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall in. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall in. You got me where you got me. You
Viwanja hivi maalumu kabisa kwa siku ya leo ambayo tunasema kauli mbiu yetu tunarudisha kwa jamii. Lakini wakati zoezi hili linaendelea, baada ya mheshimiwa mgeni rasmi kutufungulia na kutupa baraka za Mungu katika